Anayekuja, kabla hujakwenda kutazama majina na taarifa ambazo umezipata, lakini mwalimu mpya anayekuja atazame wapi na wapi, aangalie wapi na wapi?
Atakiwa tutazama timu nzima kwa sababu kuna maeneo ambayo bado yani wachezaji wake bado hawatabiriki kwamba nani na nani anaweza kuanza kwenye kikosi cha kwanza. Hakuna eneo ambalo tayari unasema hili sasa lina mtu zaidi ya labda maeneo mawili tu au matatu, zaidi ya labda maeneo mawili au matatu. Labda beki wa kulia Shomari Kapombe, of course hakuna mwalimu atakuja amweke bench. Goalkeeper Musa Pimpin Kamara, hakuna mwalimu atakuja amweke bench unless awe ana injury, lakini kama yuko fit hakuna namna utamweka bench. Na Yusuf Kagoma walau amejihakikishia nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha Simba, na yeye pia pengine hapo ndo sehemu ambapo unaweza ukasema hapa sasa pana mtu wake, lakini kwenye hayo maeneo mengine ni maeneo ambayo bado ukitazama kwenye baadhi ya game kuna mapungufu madogo madogo ambayo yanaonekana ya kiuchezaji. Maanake mwalimu anapokuja labda hayo maeneo matatu ndo maeneo ambayo labda anaweza asiyatazame sana kwa jicho la tatu, lakini kwenye maeneo mengine yote ya uwanja bado anaweza kuyatazama zaidi, kwa sababu ni maeneo ambayo bado hayajawa na wachezaji ambao regularly utawakuta. Kwa mfano Kibu Denis ukitazama msimu tangu umeanza hakuna game ambayo amecheza, yani nadhani game moja tu ambayo amecheza dakika zote 90. Mechi mbili zote za kwenye ligi ameanzia bench. Mechi moja ya kimataifa ameanzia bench. Amecheza mechi moja tu ile ya kwanza ndio amecheza dakika zote 90. Ukija kwa Elie Mpanzu na yeye ana game mbili ambazo hajacheza dakika zote 90. Kwa Jean Charles huwa ana mechi moja ambayo hajacheza dakika zote 90. Anthony Mligo nadhani ni mechi moja au mbili ambazo amecheza dakika zote 90 kama sikosei. Kamara alianza vizuri chini ya Fadlu Davids, lakini alipokuja Matola game zote mbili kaanzia bench. Umeona? Kwa hiyo wana maeneo mengi ambayo wachezaji wake bado wanahitaji kupata, mwalimu anahitaji kuwatazama zaidi ili aweze kuwaingiza kwenye kikosi. Tofauti na maeneo yao ambayo nimeyataja, kwa maana kwa kiungo mkabaji Kagoma ambaye ameonekana panga pangua anacheza game zote, Shomari Kapombe akiwa fit anacheza game zote, Musa Pimpin Kamara amekosa game moja ya juzi kwa sababu pia ya injury ambayo alipata kwenye mchezo uliopita ule ambao hakumaliza dakika 90. Kwa hiyo ndo maeneo pekee ambayo unaona watu wachezaji wake wamejitosha, wanacheza muda wote na Rushine De Reuck kama center back, lakini kwenye maeneo mengine unaona kuna changes ambazo zimetokea ambazo zinaweza zikampa mwalimu sasa sehemu ya kuanzia kwamba kwa nini hawa walikuwa wanapishana pishana, anaweza sasa yeye kuwatazama zaidi, alafu akajua yupi aanze na yupi anaweza kwenda kuanzia bench.